Oa. Afu nini mwanangu tunaitana kama hivyo? Nini sasa? We nini babu unaita hapo unakimbia kimya kimya nini sasa?
Sasa mimi muda wote mimi sina na nakufuata wewe, unaendelea kukimbia tu, unakimbia nini?
Mimi nakuona vipi? Mimi nakimbia nakuona vipi? Mimi nakimbizwa.
Anakukimbiza nani? Mimi ndo nakuwa nakufuata bwana nyuma. Ah, sema wewe nao unakimbia wewe mwanangu.
Sasa usinikimbize kimya sasa. Mimi najua nafuatwa mzee.
Ehe. Umetoka na mali gani?
Sijatoka na chochote.
Wewe ulikuwa ndani ndio yani kwa umetoka tu hivi hivi. Ah, Pimbi, yani wewe tatizo lako ndio hilo. Yaani umetoka kabisa hujaondoka na kitu chochote.
Ah, kwa mimi nilikuwa ndani na nilipokuwa ndani nilifungiwa. Wewe uliwaza mimi natoka vipi? Au unawaza vitu? Eh?
Sema nini umesikia? Sio kesi. Sio kesi. Yaani naona huu mchongo wa leo ilibaki asilimia kadhaa tu. Yaani tumeupiga kwenye 80% tufanikiwe. Hapa tukiongeza juhudi kidogo tunatoboa 100% kabisa. Tunakuwa wezi. Wewe si unaona pale tulikuwa kabisa tushawini. Basi tu ndo mambo yale akatokea. Ila wewe ungekuwa na akili timamu ungepiga window akili yako, ungechoropoka na kitu chochote. Umenisoma?
Wewe unawaza kitu. Hukuniwaza mimi wakati nimefungiwa ndani natoka vipi? Sasa hivi mimi
Ah, mimi nimekufikiria sana mwanangu. Sema hapa umesikia, tukiongeza juhudi mwanangu hapa tunatoboa. Wewe twende tukaseti mipango.
Ujue nilikuwa nawaza pale natokaje, huwezi amini. Haki ya Mungu.
Yaani nilikuwa nakuwaza mwanangu nikajua.
Unaniwaza wapi? Una kazi ya kunikimbiza mimi kimya kimya kama umeniwazia nini?
Haya basi. Focus sasa hivi sasa tu focus.
Yaani kama vile unaichungulia kwa hivi kama unaona hiyo inakuwa poa. Sasa umesikia? Yaani kama unachuchumaa fulani kama unachungulia kwa juu. Ya umo yes, umo. Tulia, chuchumaa kama unapiga magoti kama unaomba hivi. Ya umo. Okay, fresh. Sorry, sorry. Oi. Aha, na mimi uso wangu. Hamna, usijali. Yaani hapa kuna nipo na mteja. Ila muda sio mrefu chapu kwa anakuja. Usijali. Usijali, nakuja mteja wangu. Yaani hata siwezi kuangusha. Da sana. Dakika kadhaa. Lakini ngoja tumalizie. Fresh. Onyesha kitu.
Mwanangu, kwa nini unapitia matatizo makubwa kama hayo afu hutaki kushirikisha familia? Eh? Yaani unakaa na kitu kizito moyoni, unakibeba peke yako. Unashindwa kuniambia hata mimi? Kweli? Sasa basi nikwambie. Hivyo vizigo vyako ulivyokuja navyo, tukimaliza haya maongezi, beba kizigo chako urudi kwa mumeo. Umenielewa?
Mama, siwezi kurudi kwa mume wangu, nimemkosea pakubwa, hawezi kunisamehe mama.
Ha? Kikubwa nini hasa ulichomkosea mpaka urudi nyumbani ashindwe kukupokea? Shida nini? Eh? Umemkosea kitu gani? Na kukoseana kwa mwanadamu si kawaida. Mnakaa chini, mnayamaliza. Maisha yanaendelea.
Na kibaya zaidi nilichomkosea mume wangu, kanifumania nyumbani.
Hivi wewe una akili kweli?
Yaani unamchukua yule mpumbavu wako unampeleka nyumbani kwako. Eh? Umekosa sehemu za kwenda naye mpaka nyumbani kwako? Hivi unaichezea ndoa eh? Si ndio? Eh? Hivi nyumbani kwako unaenda kuchukua mwanaume unampeleka ndani kwako tena kwenye kitanda cha mumeo. Kweli? Kwa nini unafanya mambo kama hayo? Mambo ya kijinga kama hayo? Umekosa sehemu zote za kwenda kukaa na mwanaume wako mkaongea au mkafanya mambo yako mpaka mkamaliza, mpaka umpeleke nyumbani kwako, chumbani kwa mumeo, kitandani kwake. Kweli? Ha? Kumbe wewe hamna kitu eh? Mtu mwenyewe yule chizi wako ambaye mwenyewe ndio unajiona umefika pale, unampenda kufa. Mwanaume gani yule? Eh? Si dalali tu yule, anakupotezea muda wako. Alafu wenzio wanafanya, sio kama hawafanyi, lakini wanafanya kwa stara. Wewe mume wako anaondoka sengine hata miezi miwili. Si unafanya tu mambo yako hapo. Akisharudi kama hujafanya kitu chochote. Iweje sasa yuko hapa eti na wewe unafanya mambo yako akipo hapa? Eh? Jamani, una matatizo gani wewe? Alafu mwanaume wa watu hana shida yoyote, anatupenda, anajali familia. Nikiwa na shida 20,000 kanipa, 50 kanipa, laki tena anaongeza na cha juu kwenye laki ya 150. Sema atusaidieje? Unakuwa na shughuli hapa kibao kibao, msaada ni yeye, anatoa michango na wewe anakupa hadi hela ambazo si ndio unaenda kutuza hadi marafiki. Mwanaume gani dunia sasa hivi utampata kama yeye mwanangu? Mbona umejaribia jamani?
Lakini mama, mwanao nishateleza, nisaidie.
Kwa hiyo umeharibu ili mimi nitengeneze, si ndio? Nakuuliza.
Nisamehe mama, nisaidie mimi mwanao.
Ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura ausije nikumba mimi.
Mariamu atakuwa wapi kama kwa mama yake hayupo? Hapa kuna kitu kimejificha na wapo wanaojua ukweli lakini wanashindwa kuniambia. Au mume wa Shirini kamficha yeye? Lakini mbona mshenga amejua kama nimempa talaka? Na aliniambia kaambiwa kwao, lakini mama yake hajui lolote kuhusu talaka. Na mashaka na Ngilini.
Oya, sikia. Hapa tukifanikiwa kuingia ndani mwanangu, lazima tutoke na mali.
Ah,
Wewe unaona nyumba ya kishua kabisa.
ah,
Inaonekana na vitu vya thamani kibao. Angalia.
ah, ah. Oa leo siku ya bahati. Oa sasa tufanye hii kazi mapema iishe.
Sasa hapa inabidi tuingie ndani. Njoo, njoo, njoo.
Ni.
Panda bwana hapo.
Yaani mimi nipande hapa nije huko.
Sasa aruke naye. Wewe ndio mfupi hapa. Panda bwana Pimbi bwana. Oa Pimbi unachelewa mwanangu.
Na
Wewe panda hivyo hivyo.
Nimehangaika kumbeba pimbi, kumbe mlango upo wazi.
Karibu.
Oh, karibu. Karibu. Nikajua hutokuja.
Hamna, usijali. Si unajua tuna usafiri wetu hapa mjini.
Okay, ngoja nikajiandae basi, naandaa vitu. Anakuja.
Shoga yangu, vipi? Mbona kama uko sawa?
We acha tu, yaani kuna changamoto ndogo ndogo zinanichanganya kweli.
Hivyo vitu vidogo vidogo inabidi uniambie, maana mimi mwanamke mwenzio naweza nikakusaidia.
Hamna bwana, usijali, ni vitu ambavyo naweza kuvihendo.
Shoga yangu, unapenda kunificha, niambie.
Hamna, wala usijali kipenzi.
Haya, sawa, baadaye.
Mimi naiona kabisa hii kazi inaelekea kunishinda.
Kwa nini unasema hivyo?
Mwanzo nimeingia kwenye matamanio ya kimapenzi.
Kwa hiyo Kama umeingia kwenye matamanio ya mapenzi,
Mimi mwanaume na lazima ujue kama mimi nimekamilika.
niko tayari kukuhudumia. Ni jambo dogo sana kwangu.
Nataka sema ukweli wa moyo wangu, usinitenge, miso tapeli wa mapenzi mamayo. Nataka iwe huru nafsi yangu isikonde, mi sio mgeni wa mapenzi mwenzio. Hey, penzi umelishusha thamani, ukalitupa mazima, umewasha moto mwilini, ona kwa ndani wanchoma. Mungu ana maana yake, kesho kuifanya siri, maana ningelijua la kesho ningelijadili. Moyo unatoka jasho, chozi linanikabiri, ona leo yangu.